Ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Wanging'ombe, naomba kuwasilisha rasimu ya mpango na bajeti ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa miongozo na taratibu na sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 pamoja na miongozo ya Wizara ya Fedha iliyotolewa mwezi Novemba mwaka 2024, ninaomba kuwasilisha rasimu hii yenye maeneo makubwa matatu. Kwanza ni mapitio kwa ufupi sana kwa muhtasari ya utekelezaji wa shughuli za halmashauri kwa mwaka 2023 na 24. Lakini pili, nitapitia kwenye eneo la utekelezaji wa nusu mwaka ya bajeti ya mwaka 2024/25 kuishia Disemba tarehe 31 mwaka 2024, na sehemu ya mwisho itakuwa ni mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka 2025/26 ambapo siku ya leo tunatarajia yatapata ridhaa ya baraza lako mwenyekiti. Kwa kuanza mwenyekiti, naomba nitamke kwamba kama ambavyo mkurugenzi mtendaji ameshaanza kutoa utangulizi, mapendekezo haya yamepita kwenye ngazi mbalimbali za vikao vya kisheria ambavyo vilianza kamati ya wataalamu, kamati za bajeti ambazo zilikuwa zinafanya mapitio na makisio ya mapato ya halmashauri, lakini baadaye zikapita kwenye kamati za kisheria ambazo pia tulipata ushauri na maoni mbalimbali, na mwisho wa siku tuliishia kwenye baraza la ushauri la wilaya ambalo lilifanyika siku ya jana tarehe 22. Kote huko tumejaribu kupokea ushauri na maoni mbalimbali ambayo yamekuwa yameingizwa kwenye bajeti yetu ambayo yalionekana ni muhimu sana kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa hatua hizo, nitoe shukrani kwa ushauri na maoni yote yaliyotolewa kwa niaba ya mkurugenzi kwa ajili ya kuboresha bajeti yetu. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nitoe kwa muhtasari tu mapitio ya bajeti ya mwaka 2023/24 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya halmashauri kwa mwaka 23/24 zilikuwa ni shilingi bilioni 38 na milioni 789 ambazo zilitokana na vyanzo vifuatavyo. Mapato ya ndani halisi zilikuwa ni shilingi bilioni 3 na milioni 500, lakini ruzuku ya serikali kuu zilikuwa bilioni 28 na milioni 776 ambazo zilikuwa zimegawanywa katika sehemu mbili ya mishahara na matumizi mengineyo. Lakini ruzuku kwa ajili ya maendeleo, miradi ya maendeleo zilikuwa ni milioni 10 kutoka kwa wadau wa maendeleo, lakini pia na sehemu ya serikali kuu, na michango kutoka kwenye taasisi zetu za shule na vituo vya afya zilikuwa ni shilingi bilioni 1 na milioni 280. Kwa hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2024, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako ilikuwa imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 37 na milioni 932 sawa na asilimia 96 ya lengo lililokadiriwa au lililokisiwa. Makusanyo haya yalifanyika kutoka katika vyanzo ambavyo nitavisema kwa muhtasari. Makusanyo ya ndani kati ya shilingi bilioni 3.0 3.5 zilikusanywa shilingi 3 bilioni 3 na milioni 751 ambayo ilifikia asilimia 112 ya lengo la halmashauri. Ruzuku kutoka serikali kuu tulikusanya shilingi bilioni 33 na milioni 520 sawa na asilimia 96 ya lengo. Lakini na makusanyo kutoka vyanzo vingine vya halmashauri zilifikia shilingi milioni 980 240,000 sawa na asilimia 26 ya lengo. Fedha hizi zilikuwa zinatoka kwenye vyanzo vya CHF, huduma za afya kwenye vituo vyetu vya afya na zahanati, bima ya afya pamoja na maeneo mengine ya shule za sekondari na shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya mafanikio haya ya makusanyo ya fedha yalitokana na uwepo wa hali nzuri ya hewa katika eneo letu la Wanging'ombe, ambapo kwa sehemu kubwa Tunakusanya mapato yetu kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ikiwemo ushuru kutoka kwenye mazao mbalimbali ambayo yanalimwa ndani ya eneo letu la Wanging'ombe. Lakini pia kuimarisha mifumo mbalimbali ya ukusanyaji ikiwepo mifumo ya TEHAMA na mifumo mingine ambayo tuliiboresha, pamoja na kuimarisha vituo vya ukusanyaji kwa maana ya kwamba kwenye njia kuu ambazo zinatumika kupitisha mazao yanayotoka ndani ya eneo letu la wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye matumizi ya hizi fedha. Kwanza kulikuwa na kutumia kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi, lakini pia kuelekeza fedha hizi kwenye miradi ya maendeleo, ambapo nikirejea kwenye taarifa yangu, kwa mwaka wa fedha 23/24 halmashauri ilitumia jumla ya shilingi bilioni 34.056 kati ya shilingi bilioni 38.912 zilizokusanywa, sawa na asilimia 88. Kwa mchanganuo ufuatao, fedha za mapato ya ndani matumizi yake yalikuwa shilingi bilioni 3 na milioni 500 kati ya shilingi bilioni 3.7 zilizokusanywa, sawa na asilimia 90 ya matumizi yote. Ruzuku ya serikali kuu zilikuwa shilingi bilioni 25 kati ya shilingi bilioni 27 zilizokisiwa, sawa na asilimia 93, na fedha za wadau wa maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 4 sawa na asilimia 71 kati ya bilioni 5 zilizokuwa zimekusanywa wakati huo. Matumizi haya yalikuwa katika makundi ya mishahara ya watendaji katika ngazi mbalimbali, uendeshaji wa shughuli za ofisi, stahiki za viongozi pamoja na vikao mbalimbali vya halmashauri. Kwa upande wa matumizi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ilifanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali. Moja kati ya miradi hiyo ni ile ambayo ya kuwezesha vikundi mbalimbali vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ambapo jumla ya shilingi milioni 350 zilielekezwa na zilipelekwa kwenye vikundi mbalimbali vya vijana. Kuwezesha utekelezaji wa miradi kupitia mfuko wa jimbo, wananchi wamenufaika na fedha za mfuko wa jimbo jumla ya shilingi milioni 66,455,000 kukamilisha na kuchachusha miradi ambayo kwa nguvu zao wameianzisha na hivi mfuko huu uliweza kukamilisha. Kuwezesha uchangiaji wa afua za lishe, jumla ya shilingi milioni 28 zilielekezwa kwenye afua mbalimbali za lishe, ambapo wataalam, wananchi pamoja na wadau mbalimbali waliwezesha afua za kupambana na udumavu na kuboresha lishe kwa jamii katika maeneo yetu.
Tuomba ungeenda ukurasa wa 8 kwa sababu hizo nani tunazo hizo nani.
Asante mwenyekiti. Mapitio ya nusu mwaka yanaonyesha kwamba halmashauri yetu imefanikiwa. Kwanza, ilikisia jumla ya shilingi bilioni 49 na milioni 273, ambapo shilingi bilioni 2, bilioni 4 na milioni 283 zilikuwa zinatoka kwenye vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri sawa na asilimia 9. Ruzuku ya serikali kuu ni shilingi bilioni 39 na milioni 129 sawa na asilimia 79, na michango mbalimbali ya wananchi na vituo vya kutolea huduma shilingi 858 sawa na asilimia 2 ya bajeti nzima, lakini na wadau wa maendeleo shilingi bilioni 5 na milioni 2 sawa na asilimia 10. Hadi kufika Disemba 31 makusanyo yalikuwa shilingi bilioni 27,373,409,313 kati ya lengo la kukusanya bilioni 49 na milioni 273. Hii ilikuwa ni sawasawa na asilimia 55 ya makusanyo yote ya bajeti. Kwa hiyo kufikia nusu mwaka tuliweza kufanikiwa kuvuka zaidi ya nusu ya lengo. Mchanganuo ufuatao unaonesha kila chanzo kilifanyaje, kwa maana ya kwamba mapato ya ndani zilikusanywa jumla shilingi bilioni 3 na milioni 537 kati ya lengo la kukusanya bilioni 4 na milioni 283 sawa na asilimia 82. Na fedha za ruzuku ya serikali kuu zilikuwa shilingi bilioni 22 kati ya shilingi bilioni 39 sawa na asilimia 57.
Kwa muhtasari, liko jedwali pale chini mwenyekiti limeonyeshwa, wajumbe nadhani wanalo, wanaweza kufuatilia kwa karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi hadi kufikia Disemba 31 tumefanikiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 25 na milioni 500 kati ya lengo la kutumia bilioni 27 zilizokusanywa, sawa na asilimia 93. Fedha za mapato ya ndani bilioni 2 na milioni 728 kati ya bilioni 3 na milioni 537, sawa na asilimia 77. Fedha za ruzuku ya serikali kuu zilizotumika ni shilingi bilioni 21 kati ya zilizopokelewa ya shilingi bilioni 22, sawa na asilimia 97. Matumizi haya yanahusu kulipia mishahara ya watumishi wanaolipwa na serikali kuu, uendeshaji wa ofisi, stahiki za viongozi pamoja na miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa katika maeneo yetu ya wilaya. Katika matumizi ya kawaida, mwenyekiti, tumefanikiwa pia kulipa stahiki mbalimbali za walimu kwa maana ya uhamisho, likizo na madai mengine ambayo watumishi wa serikali walikuwa wanadai. Kwa hiyo serikali imeweza kulipia madeni kama haya. Lakini kumekuwa na ununuzi wa dawa na vifaa tiba kati ya Julai mpaka Disemba vyenye jumla ya shilingi milioni 498,250,000. Vifaa tiba hivyo vimesambazwa katika hospitali yetu ya wilaya na maeneo ya huduma zingine, vituo vya afya na zahanati, vifaa tiba vinaendelea kununuliwa kadiri fedha zinavyopatikana. Kuboresha ofisi za watendaji wa kata 4 kwa thamani ya shilingi milioni 40 na kazi zinaendelea kwenye maeneo yetu. Lakini mwenyekiti, kwenye miradi ya maendeleo mingine nimetaja kwamba kuna vikundi vya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana ambapo jumla ya shilingi milioni 224 zimetengwa kwa ajili ya kuwakopesha kati ya kipindi hiki cha nusu mwaka, na mikopo hiyo inaendelea kutolewa. Ikumbukwe kwamba kuna mwaka jana 2020, mwaka juzi sasa 2023 mikopo hiyo ilisitishwa, lakini halmashauri yetu ilizindua rasmi utoaji wa mikopo hiyo mwezi Disemba, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 zilikopeshwa kwa vijana, na tayari vijana, watu wenye ulemavu na wanawake wameanza kunufaika na hiyo mikopo kwenye eneo letu la wilaya. Na hizi ninazozisoma hapa siku ya leo ni zile zilizotengwa tu katika nusu mwaka hii, jumla ya shilingi 227,160,000 zitaendelea kukopeshwa kadiri makundi haya yanavyoomba kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kusimamia miradi mingine ikiwa ni pamoja na ujenzi au ukarabati na kukamilisha miradi iliyoanzishwa na wananchi, lakini pia kuchangia ujenzi wa shule yetu ya wasichana ya mkoa. Kwa miradi hiyo yote halmashauri imeweza kutoa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 242 ili kuweza kukamilisha hiyo miradi kutokana na mapato ya ndani. Iko na miradi mingine yenye thamani ya shilingi bilioni 3 na milioni 800 inaendelea kutekelezwa katika wilaya yetu kwa fedha za serikali kuu, na hiyo miradi ipo kibajeti na ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa shughuli zetu kumekuwa na changamoto chache ambazo tunazipitia, lakini nyingi ziko ndani ya uwezo wetu na tunaweza kuzitatua. Moja ikiwa ni pamoja na kuwa na upungufu wa watumishi wa kuweza kupita katika eneo lote la wilaya na kuhakikisha kwamba shughuli zinakamilika kwa wakati. Changamoto hii inazikumba idara za fedha, viwanda, biashara na uwekezaji pamoja na idara za ujenzi. Lakini serikali imeendelea kutoa vibali na kwa kipindi cha mwaka huu pekee tayari kuna watumishi wa idara ya ujenzi kwenye ngazi za usanifu wa majengo pamoja na usanifu na 25-26 imezingatia miongozo mbalimbali ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa ilani. Tunakumbuka kwamba katika Utekelezaji wa bajeti zilizopita tulikuwa tunafuata miongozo mbalimbali ikiwepo ilani, lakini ilani ambayo tunaenda kuikamilisha mwaka huu 25 pia imezingatiwa katika utekelezaji wa bajeti ijayo. Lakini vipaumbele vya halmashauri naomba nivitaje vichache. Moja ikiwa ni kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri, ikiwa ni pamoja na kubuni vyanzo vipya, kusimamia vizuri na kwa umakini vyanzo vilivyopo na kudhibiti mianya ya utoleshaji wa mapato. Lakini katika eneo hili pia kuna kuongeza matumizi ya TEHAMA ili kudhibiti zaidi upotevu wa mapato yetu. Lakini kuendelea kulipia madeni na madai mbalimbali ya watumishi, wazabuni, watoa huduma mbalimbali pamoja na viongozi. Kutenga fedha kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Kukamilisha miradi iliyotekelezwa kwa nguvu za wananchi, hiki ni kipaumbele namba 4 ambapo imezoeleka kuita maboma, pamoja na kusimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi inayoendelea ili kutozalisha tena viporo au maboma mengi. Lakini namba 5 ni kuimarisha utoaji wa huduma za jamii katika sekta za afya, elimu msingi, sekondari pamoja na utawala katika ngazi zote za halmashauri. Namba 6 ni kushirikisha sekta binafsi katika kukuza uchumi, biashara, masoko, viwanda na kutoa ajira. Tafiti mbalimbali na miongozo inaonyesha kwamba sekta binafsi inafanya vizuri zaidi na inaongeza ajira kwa vijana katika maeneo mbalimbali. Lakini namba 7 ni kuendelea kujenga uwezo wa watumishi juu ya mabadiliko ya mifumo ya utendaji kazi, hasa kwenye matumizi ya TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba ni baada ya kusoma vipaumbele vilivyotajwa hapo juu, naomba sasa niwasilishe makisio ya mpango na bajeti kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri kwa mwaka 2025/26 inatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 49 milioni 568 na elfu 38 kwa mchanganuo ufuatao. Mapato ya ndani jumla ya shilingi, tunatarajia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 7 na milioni 136 laki 491, ambapo makusanyo kutoka vyanzo huru ni shilingi bilioni 4 na milioni 776, na nazo hizi fedha na mapato mengine ambayo ni mapato lindwa ni shilingi bilioni 200 bilioni 2 milioni 360 laki 4 na 91, ambazo zinatokana na michango kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, shule pamoja na serikali za vijiji na serikali za kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2025/26 halmashauri imekuwa na ongezeko la bajeti ya shilingi bilioni 1 na milioni 994 laki 8 na 18, ambayo ni sawa na asilimia 4.19 ya bajeti ya mwaka 24/25. Naomba nitoe ufafanuzi kidogo hapa kwamba ongezeko hili limetokana na makusanyo ya ndani pekee bila kuzingatia ukomo wa bajeti ambao kwa kawaida huwa unatolewa na hazina inapofikia wakati wa kukamilisha bajeti. Kwa upande wa fedha za serikali kuu, mishahara pamoja na matumizi mengine na miradi ya maendeleo haijaingizwa kwenye hili ongezeko. Hili ongezeko linahusisha tu mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo kwa ufafanuzi huo naomba nitoe makisio ambayo tunatarajia kuyatumia kutoka serikali kuu. Kwa jumla shilingi bilioni 42 milioni 431 laki 547 elfu kutoka serikali kuu tunatarajia kuzikusanya, ambapo mishahara ya watumishi mbalimbali wa serikali zitakuwa ni shilingi bilioni 26 na milioni 106 laki 3 na 92.
Na matumizi mengineyo sawa na shilingi bilioni 3 milioni 726 laki 8 na 65. Aidha, miradi ya maendeleo kupitia fedha za serikali kuu sawa na shilingi bilioni 7 milioni 595 laki 551 elfu 243 na fedha za wahisani sawa na shilingi bilioni 5 na milioni 200 laki 738. Huo ni muhtasari wa bajeti ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgawanyo wa matumizi. Miongozo inatuelekeza kwamba bado halmashauri yetu inatakiwa kutumia asilimia 60 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya uendeshaji. Hivyo asilimia 60 ya mapato yetu huru ambao ni bilioni 4 na milioni 776, asilimia 60 yake ni sawa na shilingi bilioni 2 na milioni 865 na laki 6. Hizi fedha zitatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uendeshaji na zimegawanywa katika idara na vitengo pamoja na shughuli nyingine ambazo zimeelekezwa kwenye miongozo. Kwa sababu waheshimiwa madiwani wana makabrasha, nadhani wanaweza kufuatilia hilo jedwali la mgawanyo wa asilimia 60 ya matumizi ya mapato ya ndani sawa na shilingi bilioni 2 milioni 865 na laki 6. Lakini pia matumizi kwa ajili ya shughuli za vituo vya kutolea huduma, shule pamoja na kata na vijiji ni sawa na shilingi bilioni 2 na milioni 360 laki 4 na 92. Jumla kufanya matumizi yote ya kawaida kuwa shilingi bilioni 5 na milioni 226 na elfu 91 kwa mwaka 2025 na 26. Na mgawanyo huo wa asilimia 40 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 910 laki 4 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri yetu. Miradi hiyo imegawanywa katika makundi manne. Moja ni lile la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, asilimia 10 ya mapato halisi, mapato yasiyolindwa, sawa na shilingi milioni 477 na laki 6. Hii ni asilimia 25 ya fedha za maendeleo. Ukamilishaji wa miradi ambayo imeibuliwa na wananchi katika maeneo yetu katika kata na vijiji, jumla ya shilingi milioni 601 laki 9 na 29. Kwa katika ile sehemu ya maendeleo zenyewe zimechukua asilimia 32. Utekelezaji wa miradi kwa kuzingatia miongozo kama kusaidia shughuli za afua za lishe, lakini majanga, ukimwi.
Ujumla inafikia bilioni 49.5 na mapato ya ndani tunafikia bilioni 7 na pointi. Katika vyanzo vya mapato ambavyo vinapelekea kukusanya hiyo bilioni 7 na pointi ni pamoja na madini ya Ulanga ambayo yanaendelea kuchimbwa yaliyopo katika kata ya Igwachanya kwenye kitongoji cha Ulanga. Kimsingi watu wale ambao au kampuni ile inayoendelea na machimbo walikuwa wanatoa ushuru kama kawaida, lakini sio kodi ambavyo wanatakiwa wachimbaji wa madini, kwa maana ya kwamba wanaendelea kufanya utafiti. Lakini leo kwenye kikao chetu cha baraza la kupitisha bajeti, rasimu ya bajeti, mkuu wetu wa wilaya pamoja na waheshimiwa madiwani tumekubaliana kwamba mkurugenzi afanye mawasiliano na wale wachimbaji wa madini ili kusudi waone, manake sasa hawafanyi utafiti ila wanaendelea kuchimba. Kwa hiyo ijulikane kama wanachimba ili kusudi waweze kulipa kodi ili kuongeza kipato au mapato ya halmashauri yetu.
Mnapoteza kiasi gani na ni kwa muda gani walikuwa?
Utafiti wamefanya sasa ni takriban mwaka na nusu unapita, lakini siwezi kutamka kiasi tunachopoteza kwa sababu bado hatujajua wanapata kiasi gani. Manake wanalipa tu ushuru wa kawaida, kiasi kwamba wangelipa kodi sasa, manake wangekuwa wanatoa hela kubwa.
Kampuni inaitwaje na ushuru labda kama madiwani mnafahamu shilingi ngapi?
Kampuni bado sija.
Ushuru mnafahamu wanatoa shilingi ngapi?
Ushuru wanatoa ni kila baada ya robo, sijajua ni shilingi ngapi, lakini nafikiri mkurugenzi anaelewa vizuri ni shilingi ngapi ambayo wanaitoa.
Twende kwenye maegesho na bwawa.
Asante. Lakini pia katika vyanzo vya mapato ambavyo vimebuniwa, vyanzo vya mapato vipya ni pamoja na ujenzi wa bwawa au tuseme kuboresha kivutio cha utalii bwawa la Lihogosa. Vitu ambavyo tayari kimsingi halmashauri imeshaanza kuvifanya ni pamoja na kuandaa boti ambayo mara ya kwanza tulikuwa tunafikiri kutengeneza vizimba ambavyo tungekuwa tunaweza kufuga samaki. Lakini kulingana na hali halisi ya lile bwawa imeonekana kina chake ni kifupi, huwezi kufanya hiyo kutengeneza vizimba. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tumekubaliana na ambacho tayari kimeingizwa kwenye rasimu ya bajeti ni kutengeneza fukwe au lile bwawa sasa litakuwa ni kivutio cha utalii ambacho watu wanaweza kutoka katika mikoa mbalimbali na ndani ya mkoa wetu na ndani ya wilaya yetu wakaenda pale kufanya utalii wa ndani. Tunatengeneza vivutio, tunatengeneza fukwe ambayo mtu akifika pale kwenda kuburudika, kupoteza mawazo au kufanya tukio lolote na watoto wake, anaenda kufanya pale, lakini tutakuwa na viingilio pia.
Wanging'ombe haina stendi mpaka sasa, haina stendi ambayo unaweza sema ina viwango kabisa ambapo basi kubwa zinaweza kuingia. Mmeweka kwenye mpango wa kutengeneza stendi hii, itakuwa na faida gani na mnadhani kwa abiria wanateseka kiasi gani kupata huduma Makambako?
Ni stendi kubwa ambayo tunayofikiria kuijenga ambayo imeingizwa kwenye bajeti. Kwanza kabisa nimpongeze mkurugenzi wetu wa halmashauri Mr. Peter Nyanja, ana mawazo mazuri sana na ana mtazamo mzuri, pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Wanging'ombe Bi Agneta Mpangile, kwamba sasa tunategemea ile stendi ambayo tunaenda kuitengeneza pale Wanging'ombe itakuwa ni stendi nzuri na ni stendi ya kisasa, kwa sababu na tuna uhakika kwamba tutapata mapato mazuri na mapato mengi, kwa sababu ile stendi itakuwa inachukua mabasi yote. Yani lazima mabasi yote yanayopita kwenda mkoa wa Mbeya au tuseme nchi ya Zambia lazima watakuwa wanapita kwenye ile stendi. Lakini pia tutakuwa na stendi nyingine kwa ajili ya maegesho ya malori. Sisi wote tutakuwa tuna mashahidi kwamba katika wilaya yetu au katika mkoa wetu hatuna mahali ambapo ni maegesho ya malori. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Wanging'ombe au kama viongozi wa Wanging'ombe pamoja na wataalamu wetu tumeplani kujenga stendi, lakini pia kuweka maegesho ya malori ambayo tutapata vyanzo vya mapato. Na tuna eneo kubwa la kutosha katika tarafa ya Wanging'ombe, katika kata ya Wanging'ombe na kata ya Uhambule. Tuna maeneo makubwa sana ambayo tunaweza kupata vyanzo hivyo vya mapato.
Ujenzi wa